Right, baada ya Duma kutoa povu lake bana, bado tunaendelea na story nyingine. Leo tuko na msanii wa filamu na msanii wa twende samani, twende. Alright, baada ya Duma bwana kutoa povu lake, sasa leo pia tuko na malkia wa taarabu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Khadija Kopa. Khadija Kopa bwana, tangu ameanza muziki wake hajawahi kutumia kiki anavyodai, lakini sasa hivi tunaona miziki ya Kitanzania watu wamekuwa wakienda kwa kiki, yaani kila kitu ni kiki, ndio nyimbo inatoka.
True that, of course, unatengeneza publicity stunt fulani, everybody's paying attention to you, kila media na kufuatilia, unapata interviews kibao, unaandikwa sana, na mwisho siku unatoa video au unatoa rekodi yako pia nayo inapata attention, unaita kiki hapa Bongo.
Yeah.
Khadija Kopa na kauli juu ya hii system ambayo inatumika sasa hivi kutangaza mziki.
Inatokana na mtu na mwenyewe anavyohisi, labda wanahisi wakipata kiki zile za kuwadhalilisha ndo watapanda zaidi. Mimi hicho kitu hata mimi sipendi. Kwanza mambo yangu napenda yawe siri, mambo yangu ya familia napenda yawe siri, mambo yangu ya mume au ni napenda iwe siri mimi mwenyewe, na hasa kama akiwa na bwana tuseme sio mume, hiyo ndo napenda iwe siri zaidi, kwa sababu sipendi kitu cha zinaa, sio kitu cha kujifaharisha. Lakini mume unaweza kusema kama mume wangu, lakini sio, sipendi kwa nipate kiki, sijui nimepigana na mume wangu nifanyaje kwa sababu nipate kiki ya kupanda usanii. Huo sio usanii. Usanii ni wewe mwenyewe ukiwa unajiamini kama unaweza kufanya kitu watu wakakubali basi. Lakini sio kuwa mpaka ufanye kitu kibaya watu wa panic tena wapande fulani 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 ndio kwa kiki zenyewe. Hayo ni mambo ya wao kwa sababu hawajiamini vizuri, na hisi ndio hivyo hivyo kutokujiamini. Lakini sidhani kama kiki ndio zinamfanya msanii. Unaweza kuwa na kiki lakini kufanya kazi huwezi. Sasa unapoteza muda wako kwenye kiki tu, unaishia kiki kiki. Haya, huyo alofanya kiki fulani, haya tumfuate tukamtizame, huna chochote. Ina faida gani? Ndio maana unasikia kiki, mtu anapanda, anatajwa, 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 watu wanamfuatilia, wakimkuta hana kitu, unasikia kaanguka tena, anatafuta kiki nyingine. Utapoteza muda wako. Kiki ni kiki yako ije kwa muziki, kwa sanaa yako unayofanya.
Tuache kutumia vitu vya ziada kusapoti muziki wetu.
Yeah. Manake watu wengine lazima tu, anatumia vitu vya ziada. Mtu mwingine hata kupanda kwenye stage hawezi kupanda kama hajanywa. Yaani ile ndio inamsupport eti kufanya kazi. Wapi na wapi? Sanaa haitaki vitu kama hivyo.
Watu wanataka kujua Khadija Kopa, tangu umeanza kuimba unamiliki gari aina gani?
Mimi ni mtu wa kawaida. Sasa hivi nina Harrier, na Harrier moja nilipewa kazini, moja yangu